Ukombozi. Tasoma wewe mwenye Biblia kitabu kile cha nabii Isaya, miongoni mwa manabii waliotabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu na kazi atakazokuja kufanya duniani ni nabii Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo takuwa na muda si mrefu wa mahubiri, alafu baada ya hapo takuruhusu uende nyumbani kwa amani, sababu tusije tukaachana mbele ya safari. Nitasoma ule mstari wa pili, halafu nitaenda kusoma mstari wa sita. Kitabu cha nabii Isaya sura ya 9, nitasoma mstari wa pili, halafu nitaenda kusoma mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, watu wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewangaza. Naomba nirudie mstari huo. Ulikuwa ni unabii wa nabii Isaya juu ya ujio wa Yesu duniani au kuzaliwa kwa Yesu duniani. Kwa ulikuwa ni unabii. Narudia mstari wa sita wa pili. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewangaza. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Haya ni majina ya Yesu. Yesu ana majina mengi, kwamba ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya kwanza. Injili ya Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18 mpaka wa 21. Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 21. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mmewe, kwa vile alipokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa kufikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atamzaa mwana, na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tumeona kitabu cha nabii Isaya. Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Yesu duniani. Anasema watu waliokaa gizani wameona nuru, na waliokuwa katika mauti nuru imewaangazia. Haleluya. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Waliokuwa gizani wameona nuru, na waliokuwa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Alafu pale chini anasema kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume. Haleluya, haleluya. Kichwa cha somo, kuzaliwa kwa Yesu kumeleta ukombozi. Bila kuzaliwa kwa Yesu, wewe uliyekwisha kuokoka usingekuwa vile ulivyo leo. Bila kuzaliwa kwa Yesu duniani na kuleta ukombozi, mimi nisingelikuwa nilivyo leo. Wewe usingekuwa ulivyo leo. Bila kuzaliwa kwa Yesu duniani tusingelikaa nyumbani mwa Bwana tukilitukuza jina la Bwana kama tunavyomtukuza leo. Bila Yesu kuzaliwa duniani, bila Yesu kuzaliwa duniani tusingekutana, tusingefahamiana kama tulivyofahamiana leo. Jina la Bwana libarikiwe. Bila Yesu kuzaliwa duniani usingemfahamu Mchungaji Msigwa, na mimi nisingekufahamu wewe. Bila Yesu kuzaliwa duniani usingemfahamu Mchungaji Msigwa, na Mchungaji Msigwa asingekufahamu wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema watu waliokuwa gizani wameona nuru. Haleluya, haleluya. Watu waliokaa gizani wameona nuru. Nuru gani hiyo? Nuru ya wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi niliyekuwa gizani, mkinga niliyejua matambiko, sikujua jambo lingine, sikujua kwamba kuna Mungu duniani. Nilijua matambiko, ndicho nilichojua. Nilijua miungu ya babu zetu, ndiyo niliyojua. Nilijua na waganga wa kienyeji, ndiyo niliyojua. Nilikuwa kwenye giza totoro, lakini kuzaliwa kwa Yesu, nuru ya wokovu imeniangazia. Haleluya, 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 haleluya. Kila mmoja alikuwa gizani. Anasema watu waliokuwa kwenye giza wameona nuru. Kabla ya Yesu kuzaliwa na kuleta ukombozi, kila mmoja alikuwa gizani, alikuwa gizani. Unajua kula ambako Yesu ulikokuwepo, Lile giza lililokuwa limekufunika, unajua hatukujua kitu kingine, tulijua matambiko, tulijua uasherati, tulijua ukahaba, tulijua uzinzi, tulijua makaburi, tulijua sanamu, tulijua vitu vibaya, tulijua waganga wa kienyeji. Shida zetu na matatizo yetu, hatukujua kwamba kuna mfalme mkuu yetu. Shida zetu na matatizo yetu tulipeleka kwa waganga wa kienyeji. Shida zetu na matatizo yetu tulipeleka kwenye mizimu, tukaongea na mizimu isiyosema, tukaongea na mizimu ya mababu na mababa, tukapeleka shida huko, hatukupata jibu. Lakini baada ya Yesu kuzaliwa, KUZALIWA KWA YESU KUMELETA UKOMBOZI. Waliokuwa katika giza wameona nuru. Wamama waliokuwa katika giza wameona nuru. Wababa waliokuwa katika giza wameona nuru. Vijana waliokuwa katika giza wameona nuru. Mabinti waliokuwa katika giza wameona nuru. Tumeona nuru. Nuru ya Yesu imetuangaza. Na baada ya kutuangaza nuru ya Yesu tumeokolewa. Tulikuwa tunatembea gizani, baada ya nuru ya Yesu kutuangazia, nuru ya wokovu, nuru ya ukombozi, sasa tunatembea katika nuru ya ajabu. Haleluya! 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 Tulikuwa tunatembea katika giza, lakini nuru ya Bwana imetuangazia. Kumbuka mwanadamu, hii nuru ya Yesu imekuja kwa ajili ya kila mwanadamu aliyoko duniani. Yesu amezaliwa kwa ajili yetu. Biblia inasema mtoto amezaliwa kwa ajili yetu. Na kitabu cha Injili ya Mathayo, Biblia inasema huyo Yesu atakayezaliwa ni atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Wakinga. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Wabena. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Wahehe. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Wachaga. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Wahaya. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Wanyakyusa. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Watanzania. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Waafrika. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Wachina. Yesu alizaliwa kwa ajili ya Wahindi. Yesu alizaliwa kwa ajili ya wote, kwa ajili ya wanadamu wote. Yesu ni wa wote. Yesu ni wa wote. Alizaliwa kwa ajili ya kila mwanadamu aliyoko duniani. Nuru ya Yesu mpaka leo inaangaza dunia, na kila anayemulikwa na hiyo nuru ya Yesu anaokoka. Haleluya! Wazungu wakimulikwa na hiyo nuru ya Yesu ya wokovu wanaokoka. Wachina wakimulikwa na hiyo nuru ya Yesu ya wokovu wanaokoka. Wahindi wakimulikwa na hiyo nuru ya Yesu ya wokovu wanaokoka. Kila mwanadamu akimulikwa na hiyo nuru ya Yesu ya wokovu anaokoka. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Haleluya! Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ikimwangazia mtu, mtu anatoka katika giza. Ikimwangazia binti, anatoka katika giza. Kumbuka, mwanadamu yeyote ambaye bado hajamwamini Yesu aliyezaliwa zaidi ya miaka 2023 iliyopita, mwanadamu yeyote ambaye bado hajamwamini Yesu anatembea katika giza. Anatembea katika giza. Haleluya! Mwanadamu yeyote ambaye bado hajamwamini Yesu aliyezaliwa duniani kwa ajili yetu ili atukomboe katika dhambi, mwanadamu yeyote ambaye bado hajaokoka anatembea katika giza. Anatembea katika giza. Anaishi.
Katika giza, anaenenda katika giza. Kivipi? Kwa sababu mwanadamu yeyote anapotenda mambo ya ovyo, anapotenda mambo mabaya, hilo ni giza. Binti anapotembea katika hali ya uzinzi, maana yake anatembea katika giza. Kijana wa kiume yeyote anapotembea katika giza, katika uzinzi, katika uasherati, huyo anatembea katika giza. Mama yeyote, baba yeyote anapotenda mambo yasiyofaa, anatembea katika giza. Ukiona mtu anatambika miungu, huyo anatembea katika giza, bado nuru ya Yesu haijamulikia. Ukiona mtu anaabudu makaburi, bado anatembea katika giza, bado nuru ya Yesu haijamwangazia. Ukiona mtu anatambika, bado anatembea katika giza, ujue huyo bado yupo katika giza. Ukiona mtu anakaa kilabuni anakunywa pombe, maana yake huyo bado yuko gizani, bado anatembea katika giza, kwa sababu hayo matendo yote ni matendo ya giza. Mtu kama anakwenda kilabuni, maana yake bado huyo hajaona nuru, bado hajaangaziwa na hii nuru. Na Yesu ni nuru ya ulimwengu, na Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nasema tena, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nasema tena, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Nasema tena, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote anayetenda matendo yasiyofaa yuko gizani, na Yesu alikuja ili awe nuru ya ulimwengu. Haleluya! Lakini yeyote anayetembea katika giza, anayetenda matendo ya giza, nuru ya Yesu ikimulikia, nuru ya wokovu ikimulikia, atatoka kwenye hilo giza, atatoka kwenye hilo giza, kama ulivyotoka wewe, kama ulivyotoka wewe, kama ulivyotoka wewe. Nuru ya Yesu inaendelea kuangaza katika dunia mpaka leo. Nuru ya wokovu inaendelea kuangaza katika dunia mpaka leo. Kwa hiyo unapoona mtu anatenda mambo ya giza, maana yake bado yupo katika giza, lakini nuru ya Yesu ikimwangazia anaokoka. Anasema waliokuwa katika giza wameona nuru. Haleluya! Kwa hiyo kama mwanadamu yeyote bado anatenda mambo mabaya, bado anatenda mambo ya giza, bado anatenda mambo maovu, sikia mwanadamu, Yesu ni nuru. Unapaswa ikimbilie hiyo nuru ya Yesu ili utoke kwenye hilo giza. Anasema waliokuwa katika giza wameona nuru, waliokuwa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Haleluya! Maana yake watu waliokuwa wamefungwa na vifungo vya shetani wanapomwamini Yesu, Yesu anawaweka huru. Watu walioonewa na ibilisi wanapomwamini Yesu, Yesu anawaweka huru. Waliosetwa na nguvu za giza wanapomwamini Yesu, Yesu anawaweka huru. Wale ambao walinuizwa kufa wanapomwamini Yesu aliyezaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, walionuiziwa mauti wanapomwamini Yesu, mauti inawaachia. Haleluya! Wale ambao walioimbiliziwa magonjwa ya kila namna wanapomwamini Yesu, magonjwa yanawachia. Haleluya! Anasema waliokuwa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Haleluya! Na ndio maana hata wewe bila kumwamini Yesu ungekuwa leo hupo duniani. Ndio maana hata wewe bila huyu Yesu kuzaliwa, bila kumwamini Yesu leo usingekuwepo duniani, kwa sababu ulishaandikiwa kufa, ulishaandikiwa kufa, ulishaandikiwa kufa, ulishakuwa umetagetiwa na mauti.
Lakini kwa kule kuzaliwa kwa Yesu na ukamwamini, baada ya kumwamini, mauti iliyokuwa imenuizwa juu yako imekuachia, kwa sababu Yesu ni nuru ya ulimwengu. Haleluya!